Kisiwa Online TV. We move together.
Na mtazamaji wa Kisiwa Online TV, assalamu alaikum popote unapoangalia chaneli yetu. Leo tupo katika mazingira ya maeneo ya Mkundini. Hapa tupo na imamu au shehe wa msikiti wa Mkundini. Kwa hiyo yeye ndiye atayetufahamisha mengi zaidi kulingana na hali halisi katika msikiti huu. Mzee, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari yako?
Safi.
Vipi hali zaidi?
Salama tu.
Leo tumekuja kuswali Idi katika maeneo ya msikiti hapa wa Mkundini. Naamini kwamba wewe ndio shehe wa hapa. Kwanza unajisikiaje kwa sababu tulivyokuja pia tumekuta mkusanyiko wa watu wengi wamejumuika katika msikiti wetu?
Leo nimepata furaha sana na nimefarajika, na Waislamu wote watatuelewa kwamba Mkundini tuna msikiti mkubwa kama huu.
Ndio. Ni vipi, changamoto gani ambazo mnakabiliana nazo katika msikiti wenu? Maana tukiangalia tunakuta bado kama hujakamilika. Kwa hiyo sehemu gani ambayo labda mnakwama na nini kifanyike kwa wadau mbalimbali ambao wanaangalia chaneli yetu kusudi kwamba ambaye mwenye moyo ambaye anaweza kusaidia na kuboresha msikiti ukawa zaidi hapa?
Msikiti wetu tatizo letu kubwa, madrasa hatuna, maji ya kutosha hatuna, vyoo hatuna, pamoja na msikiti wenyewe ndani haujakamilika, hatuna madirisha, milango na uwezo hatuna. Sisi wenyewe tumewaumini hapa, tumejitahidi, tumefikia hapa na waumini tupo wengi sana. Na nia yetu na madhumuni hata kuswali Ijumaa, lakini hatujakamilisha vitego.
Okay, una wito gani kwa wadau mbalimbali ambao wanaangalia chaneli yetu sasa juu ya swala zima? Maana inawezekana kuna watu wameguswa na ili swala la kuchangia msikiti, lakini wanatafuta misikiti ya kuweza kusaidia, lakini sasa hawajajua. Lakini inawezekana pia ikawa nafasi pekee kwa kuwafahamisha na kuweza kutoa msaada.
Mimi naitwa Mwedi Abdalla Ahmadi, nakaa katika kitongoji cha Mkundini, kijiji cha Kibada, kata ya Baleni, Mafia. Naomba wafadhili wote wenye hisani, wenye wahuruma, watuhurumie, tunalia, watuletee misaada kwa kupitia popote pale, watuone.
Sawa mzee, mimi yote kwa yote kwanza nishukuru kwa uwepo wako na pia nishukuru kwa kujitahidi kuweza kufikia hapa mlipofika. Na mimi pia mmevuta hatua kubwa na mpaka kuja kufikia hatua watu kuja kufanya ibada ni sehemu kubwa, na hususan pia kuna watu wengi ambao wamejumuika wanashiriki, na kama ulivyokuwa na malengo ya kutaka kufanya ifanyike swala ya Ijumaa katika msikiti huu, ina maana kwamba watu wapo wengi. Kwa hiyo yote kwa yote ni kushukuru, pia niwashukuru kwa jitihada, na naamini watazamaji wameangalia, wanaangalia, na kama kuna wadhamini watajitokeza inshallah wataweza kufanya uwezo ambao kwa waliokuwa nao.
Asante sana, nashukuru kwa hilo kufika wewe hapa mtangazaji, pamoja na vijana tunao hapo wengi tu, wote wanataka kuswali Ijumaa na pia wanakuwa na sisi ndio tunazeeka. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Naomba waumini nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania waje kutupa misaada.
Asante.
Tunaumia Waislamu.
Asante sana. Huyo alikuwa ni shehe wa msikiti wetu hapa Mkundini ambaye tulikuwa tunazungumza naye mawili matatu kulingana na hali halisi ya msikiti na jinsi gani watu wamejumuika katika swala zima la swala ya Eid al-Fitr katika msikiti wetu. Hivyo ndugu mtazamaji wa Kisiwa Online TV, endelea kufuatilia caption tofauti tofauti ambazo tunawaletea kupitia chaneli yetu na sehemu mbalimbali.